Alhamdulillahi wakafa thumma salatu wassalamu ba'du ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ama kwa hakika hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametuhudhurisha katika hafla hii ya kuondokewa na mzee wetu ambaye kwamba umri wake wote ulikuwa ni wa kushughulika na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mkusanyiko huu ndio unaonyesha kwamba marehemu alikuwa na shughuli gani. Ndugu zangu, mtu hivi ni mtu mzuri, ni mtu mwema, hilo unaweza ukaliona pindi unapofika kwenye msiba tu, unaweza ukaona dalili ya kwamba huyu ni mtu gani, ima atakuwa ni katika watu wema au ni katika watu ambao kwamba sio wema. Hili peke yake hapa leo linajulisha kwamba huyu maiti ni katika watu wema, na ndiyo maana hapa tunajitahidi kumfanyia yale ambayo kwamba alikuwa akiyafanya. Hatuwezi kumfanyia haya mtu ambaye mwenyewe katika uhai wake alikuwa hana haja nayo. Kama hivi sasa wameitwa watu waje kusikiliza mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wao hawana nafasi ya kuja kusikiliza. Ndio hao tunaosumbuana huko nje, hawataki kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa sababu Allah anasema kama tadinu tudanu, katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema kama tadinu tudanu, kama unavyofanya ndio utakapokuja kufanyiwa. Kwa hivyo ikiwa kazi yako wewe ukienda kwenye misiba ni kupiga stori, basi watu siku ya msiba wako watajaa wapiga stori. Kwa hiyo watu hawana nafasi ya kukumbuka kusoma dua, kukusomea dua wewe. Kwa ndugu zangu, kwa sababu katika maeneo haya mimi leo nimeomba kuwa niwe ni msimamizi wa shughuli hii, kwa sababu aliyekufa ni mkwe wangu mimi. Kwa hivyo ni kwamba nimeona kwamba nisimamie shughuli hii moja kwa moja mpaka mwisho. Kwenye kipengele chengine nitakuja kumpatia ustadhi wetu Mashaka aweze kuendesha, lakini hapa ninapoendesha mpaka maiti kuswaliwa nimepashika mwenyewe. Katika maeneo yetu haya, ndugu zangu wakazi wa maeneo haya, tumebahatika kupata walimu wengi vijana ambao wametoka katika maeneo mbalimbali. Tuna ustadhi hapa anaitwa Toba, yuko pale kwa Mngoni, tumempata pale Manga kwa mwalimu mwenzetu pale, ametengenezwa mpaka sasa naye yuko pale. Lakini hivi karibuni tukampata ustadhi ambaye kwamba yuko katika mji huu anaitwa Ustadhi Kubo Mdigo huyu, na Wadigo ndio mabosi wetu sisi katika jambo la ilmu, ndio waliotufundisha ilmu, mkawa tuna Viswahili vinavyokuwa mnavipenda ni kwa sababu ya Wadigo wale wa Tanga. Na leo sasa yuko kijana hapa anaendesha harakati za ilmu, lakini vivyo hivyo tuna kijana mwingine hapa hapa kijijirani hapa kwa Diseni, ustadh aitwa Khalid, ambaye kwamba hivi sasa ametusomea Qur'ani nzuri kabisa, naye ameipata riziki ya ilmu kutoka kwa hapa kwa Sheikh Nuruddin Ibn Hussein Ashadhili, mashekhe wetu wakubwa kabisa. Kwa sisi ambao tumetangulia kuja maeneo haya, tusizuie nafasi hizi tukaonekana sisi ndio mashekhe peke yetu. Tutakufa kama hivi hawa watu wanaokufa mnavyoona. Wazee wetu, mzee wetu mzee Shekhe hapa na mzee Msindo ndio wazee wetu wasimamizi, walezi wetu waliotutazama. Lakini sasa hawawezi hata kusimama kutoa nyadhi, na sio kwamba hawana cha kusema, lakini wamechoka. Kwa huu Uislamu ukipata nafasi nao upishe wenzako mapema, uwatengeneze. Usiwe wewe kazi yako kila siku unataka wewe utajwe wewe peke yako. Kwa kutokana na hilo, na sisi tunatoa nafasi, maiti akioshwa huko tunawaruhusu vijana hawa dakika 5-6 kila mmoja. Sasa hapa afe kipa afe beki, asibaki mtu huko nje, tukamkamata au aondoke kwenye msiba huu wa mzee wetu. Kama mtu hana nafasi ya kusikiliza atoke, kwa sababu hapa kuna mipango maalum, lazima uisikilize. Labda huwa una shughuli maalumu ambayo hiyo shughuli ni shughuli nyeti unatushughulikia sisi. Kwa ndugu zangu, kutokana na hilo tumuanze mwenyeji huyu Ustadhi Kubo dakika 5-6.
Yeye ndio mwenye mji wake huu, ataanza kufungua kuhusiana na habari hii ya waadhi ili aweze kuwakaribisha na wenzake, aeleze msiba huu, amueleze mzee wetu sera yake, mwenendo wake, basi na sisi tutapate kufanya na tupate kuiga. Ustadhi Kubwa, fanya tafadhali mashukuru.